Crazy Rocket now available on PMBet.
Elie Mpanzu anasema Eli bwana ni bora zaidi. Nikimnukuu anasema akizoea ligi atakuwa bora zaidi, kwani muda mrefu hajacheza, hivyo akicheza mara kwa mara na kupata ushindani atakuwa moto na kuisaidia timu akishirikiana na wenzake, na ana uwezo mkubwa sana. Hayo ni maneno ya kocha Fadlu Davids.
Mchezaji yumo, tumemuona kwa vitu vichache ambavyo alivyovionyesha kwa dakika 57, si ndio? Zimetosha kuweza kutuonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Japo alikuwa na miss baadhi ya vitu kama kasi, lakini naamini kwa sababu hakucheza kwa muda mrefu, si ndio? Tulimuona akicheza kwenye mechi moja ambayo ilikuwa ni ya kirafiki dhidi ya KMC. Na nimeona pia kuna taarifa ambazo zinasema kwamba KMC leo wamefanya mazoezi kwenye uwanja wao kuelekea kwenye mechi yao ya hapo. Kwa hiyo kilichotokea Azam Complex msimu uliopita wakati Simba wakiwa na mechi jioni dhidi ya timu alotoka Joshua Mutale, yes, Power, Azam no alifanya mazoezi asubuhi, kitu ambacho kilienda kikatengeneza kelele nyingi.
Dynamos Power.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba alicheza mechi moja dhidi ya KMC ambayo ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Kwa hiyo kwa mechi ambayo tulimuona kwenye mechi dhidi ya Kagera ni mchezaji yumo, inakuonyesha kwamba kuna utofauti mkubwa sana kati ya Elie Mpanzu dhidi ya Kibu Denis, dhidi ya Joshua Mutale, dhidi pia ya wachezaji kama kina Barua pamoja na kina Chasambi. Kikubwa zaidi ni kuendelea kuweza kupewa muda na kuweza kumpunguzia nini ile pressure, lakini nadhani Fadlu alijilipua zaidi kwa sababu kwenye mechi kama ya kwanza watu wakiwa wanamsubiri kwa hamu kuweza kumwanzisha dakika ya kwanza, nadhani ilikuwa ni namna ambavyo mwalimu alijitahidi kuweza kufanyaje, kuweza kujilipua mabomu. Mara nyingi watu tumezoea kwamba mchezaji anapoingia kwenye timu mpya unamwanzisha kipindi cha pili.
Cha pili.
Yes, unaweza ukampa dakika 15, 20 kuhakikisha kwamba haingii na ile pressure kwamba nipo kwenye timu mpya natakiwa nifanye kila kitu. Kwa hiyo Fadlu alifanya huo uthubutu, lakini nadhani ukomavu wa mchezaji alionyesha pia namna gani ya kuweza kuihandle hiyo situation. Alianza na alifanya pia kitu bora zaidi. Pia ana shauku ya kutaka kujaribu. Zilikuwa zinatokea mipira ya kutenga, unaona alikuwa yuko active, anakimbilia, anataka kupiga. Nadhani bado mwalimu hajaliweka sawa kwenye upande wa timu ya Simba kwamba anapocheza Elie Mpanzu kwa pamoja pamoja na Jean Charles Ahoua, nani ambaye anatakiwa kuwa specialist, either Jean Charles ama Elie Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Lakini kwa hichi ambacho amekuwa anakionyesha Jean Charles, ina maana bado ataendelea kuwa specialist wa hiyo mipira ya kutenga zaidi. Kwa hiyo ni aina ya wachezaji ambao naamini kama watapewa muda na nafasi pia kwenye upande wa kikosi cha Simba anaweza akawa ni mchezaji bora.
Kwako Raymond, unadhani ile mechi ambayo amecheza Elie Mpanzu kule Kaitaba ndio kipimo sahihi cha kuanza kupima uwezo wake?
Well, nafikiri baada ya muda mrefu kukosekana kwenye mechi za kimashindano, alisajiliwa Simba, amekaa zaidi ya miezi 3 bila kupata mechi ya mashindano rasmi. Kuna glimpse za kuonyesha kwamba pale kuna mchezaji, lakini hii haiondoi kwamba bado kuna vitu ana miss. Kama anataka kuwa top top player, sharpness yake bado iko chini, fitness bado iko chini, ni kama mwili bado una uzito fulani, bado hajagain ile rhythm ambayo klabu ya Simba inahitaji, lakini pia kocha Fadlu Davids amekuwa akihitaji. Lakini kama alivyoweza kuzungumza Fadlu, as time flies, inawezekana wakampata Mpanzu ule ambaye alikuwa anahitajika na Genk, Mpanzu ule ambaye alikuwa anaonyesha akiwa na klabu ya AS Vita, na wanamhitaji haraka sana, kwa sababu ukiangalia viungo washambuliaji wa Simba at least sasa hivi ndo unaanza kuona wameanza kuregister numbers. Ladack Chasambi, Balua kidogo, Kibu kwenye ligi sio sana, Mutale ndo kabisa imekuwa akifeli kuregister numbers. Kwa nafikiri wanamhitaji ili kwenda kuongeza ushindani kwenye eneo lile, kwa sababu as it stands inaonekana Jean Charles Ahoua kajiwekea mizizi kwenye ile nafasi ya kiungo mshambuliaji. Hao wengine anaweza kabadilika, na mi huwa naamini kwamba ili mchezaji anayeanza awe bora, basi anatakiwa apate mshindani sahihi bora kwenye kiwanja cha mazoezi, na Elie Mpanzu inawezekana akawa ni mshindani sahihi wa Jean Charles Ahoua kwenye uwanja wa mazoezi, hivyo anaweza kumsukuma kutoa zaidi ya kile ambacho anatoa, na kama wote watakuwa wanatoa kwa ubora, ina maana wanaweza wakawa wanaisaidia klabu ya Simba. Kwa nafikiri wanamhitaji regain sharpness na fitness ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba katika mechi ambazo zinafuata.
Sawa, wanasema acha inyeshe Tuone panapovuja, tutaona panapovuja.
Tuone panapokuja.
Unaambiwa Ali Kamwe, meneja.